Mwenyekiti. Lakini jambo lingine ni hili jambo la ajira ambalo tumekuwa tukilizungumza sana hapa bungeni na ni mjadala mkubwa hivi sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye eneo la ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tuna wataalamu bobezi hapa wakiwemo walimu wetu waliotufundisha vyuo vikuu. Walitufundisha kuajiri kwa kuzingatia sifa, kwa kuondokana na mambo ya nepotism. Tuzingatie bureaucratic systems kwa kuajiri kupitia nepotism, mambo ya udugu, udugunization, kufahamiana, huyu ni mtoto wa fulani, huu ni ushamba. Huu ni utumishi wa kishamba, yani mtu mshamba ambaye hajastaarabika ataenda kumwangalia ndugu yake badala ya kuzingatia sifa. Mimi ninakemea kabisa wale wanaoajiri watu kwa kuangalia nyuso badala ya kuangalia sifa walizonazo. Na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaliepuka endapo tutaenda kwenye kuondokana na kufanya interview kwa face to face. Huu utaratibu uliopo hivi sasa wa kuwakusanya Watanzania kutoka Mtwara, kutoka Katavi, kutoka Mwanza huko Kagera, kutoka sijui wapi Ukerewe, kuwaleta Dodoma kuja kufanya interview ni mambo ya kishamba haya. Tuende sasa kwenye kuzingatia tehama. Sasa hivi wenzetu wanaajiri kwa kupitia kompyuta. Kama watoto walienda vyuo vikuu kwa kuapply kwenye kompyuta huko vijijini mwao, kwa nini wasifanye hizi interview, wasiapply kazi kwa kupitia kompyuta huko huko waliko kwenye maeneo yao? Tuepuke gharama, tuepuke usumbufu, tuwasaidie Watanzania hawa masikini wanaotaka kujikomboa kwa kutumia vyeti vyao. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu utaratibu mimi naomba wa kuajiri hivi sasa tuzingatie kompyuta, tucomputerize mifumo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kufanya interview kwenye mikoa yetu, ukawa ni utaratibu ambao uko fair, ukam accommodate kila mtu, tena kwa kuzingatia sifa zao. Kama tuliwaita vyuoni kwa kutumia kompyuta, tena huko huko kwenye vijiji wanavyotoka. Kwa nini leo tunapotaka kuwaajiri tunashindwa kutumia kompyuta? Kwa nini hatuaminiani? Shida iko wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la ajira hizi kelele hazitaisha endapo tutaendelea na ule ukale wa utaratibu tunaotumia kwenye ajira. Malalamiko yataendelea kuwepo, tutaendelea kulaumiana bila sababu. Kwa hiyo mimi ninavyoshauri hapa, pamoja na kutumia hizi tehama, lakini pia tuunde timu ya kushauri. Tunao wataalamu, tunao watu bobezi, maprofesa, wasomi wazuri. Kwa nini hatutaki kutumia watu hawa watushauri ipasavyo ili tuweze kuboresha utumishi, tuweze kupata watumishi wazuri wanaoweza kwenda kututumikia ipasavyo kwenye utumishi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Supermat sanitary pads feel different.